Kuna mtu mmoja, kisa maarufu kwenye sunna, mtu mmoja aliingia msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fikiri akaswali, akafanya mambo mengine, maliza akajisikia haja, akatafuta kipembe cha msikiti pale pale ndani, kaenda akakidhi haja. Masahaba wakasimama wakataka kumwadhibu. Mtume akawaambia mwacheni. Mtume alisema mwacheni. Wanasema wanachuoni kulikuwa na vitu viwili, mwacheni hiyo ilikuwa imekusanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, acheni msimpige. Kitu cha pili, mwacheni amalize haja yake. Msikitini hapo, mwacheni amalize haja yake. Kuna maneno Mtume aliyatumia akasema, la tuzrimuhu, yani msimkatishe, msimkatishe ile haja yake, mwacheni. Basi bwana akaendelea mpaka akamaliza. Alipomaliza Mtume akamuita, akamwambia njoo kae hapa. Akawaambia maswahaba wale wataka kumpiga, nendeni mkalete maji, ndoo moja ya maji mwageni hapo sehemu alipojisaidia. Alafu Mtume akamwambia yule bwana, hii misikiti si sehemu zinazofaa kufanya hayo uliyoyafanya. Hii misikiti imejengwa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwabudu, sio maeneo ya kufanya haja hizo. Yule bwana akamshukuru Mtume kwa kumwelimisha vile, lakini shukrani yake ikazidi kiwango. Akasema kwa sababu aliona maswahaba jinsi walivyotaka kumpiga. Sasa akasema, Allahumma arhamni warham Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi na umrehemu na Muhammad, pamoja na mimi na Muhammad na umrehemu, na usimrehemu yoyote pamoja na sisi, au wengine wote hakuna kumrehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu amekikunja au amekifanya kidogo kitu ambacho ni kipana. Lakad hajjara wasi'an, amekifanya kidogo kitu ambacho ni kipana. Maneno aliyosema huyu jamaa ni athari ya malezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia aliyoitumia Mtume, nafikiri wengi wetu tungekutwa na hilo tukio tusingetumia hiyo njia, kwa sababu ushahidi ni kwamba walikuwepo watu wengine ambao bora kuliko sisi na hawakuiona hiyo njia. Kina Bakari wote walinyanyuka wataka kumwadhibu mtu, na kweli anafaa kuadhibiwa, unakojoaje msikitini? Lakini Mtume alimchukulia huyu mtu hajui. Sasa kumwadhibu haina maana. Yaani watu hatuwalei. Yaani huyu anayepigwa msikitini kwa sababu ya kuiba viatu, hicho kitendo hakimsaidii. Yaani hawezi akaondoka pale akakaa akatafakari. Lakini kama ingeitwa akapewa maneno mazuri, akaelezwa ubaya wa kuiba na nini, unakuja kuiba na msikitini kabisa kwenye nyumba, yaani akapewa maneno tu. Kuna kisa kimoja kimetokea kwa mashekhe zetu wa hivi karibuni, ameshafariki shekhe, lakini ni mashekhe wa zama zetu hizi hizi, sio wakati wa maswahaba. Sheikh Ibn Baz wanasema alikuwa na, unajua serikali ya Saudia ina makao makuu mawili. Kuna mji wa serikali ambao uko Riyadh ambao ndio makao makuu ya nchi, alafu kuna mji wa serikali ambao uko Taif, ambao Taif ni wakati wa joto tu ndio serikali inahamia kule. So Taif iko juu ya mlima, hali ya hewa kule ni nzuri. Kwa hiyo hata wakati wa joto kule joto linakuwa liko chini. Kwa hiyo serikali imejenga miundombinu yote inahitajika, mawizara yote, ofisi, mpaka ofisi ya mufti ipo. Sasa kuna kipindi cha joto Sheikh Ibn Baz yuko Taif. Sheikh Ibn Baz alikuwa haoni.
Sasa usiku kasikia vurugu vurugu nyumbani kwake. Kasikia vurugu, kazisikiliza kama kuna mtu anapigwa, kama mtu asiye anafanyaje. Akagundua kwamba kuna mtu hapa labda alikuwa anataka kuiba, pengine maaskari wamemdhibiti. Asubuhi shekhe akawauliza walinzi wake, jana usiku ulikuwa na nini? Akamwambia, shekhe, hamna kitu, kwa ni tatizo dogo tumeliondoa. Niambieni ilikuwa tatizo ni nini? Asema kuna Mpakistani mmoja alikuja kuiba. Alikuja kuiba nini? Alikuwa anaiba mitungi ya gesi. Yuko wapi? Asema tushamkabidhi kwa polisi na yuko ndani. Asema naomba huyo mtu mumlete. Shekhe, tushamkabidhi polisi. Akawaambieni polisi, shekhe anamtaka huyo mtu. Hao watu wakaenda, mufti mtu mkubwa. Bana, mufti anamtaka huyo mtu. Mtu akatolewa, akapelekwa kwa shekhe. Alipofika kwa shekhe, shekhe akamuuliza, wewe ni nani? Jina lako? Akataja. Unatoka wapi? Sasa mimi ni Mpakistani. Unajua shekhe haoni, anazungumza na mtu kwa sauti tu. Maneno anayosema kwamba jana ulikuja kuiba kwangu ni ya kweli? Ndiyo shekhe. Kwa nini ulikuja kuiba? Angalia sasa athari hiyo ya nini? Ya mazungumzo. Ndio maana hata sisi tunapolea watoto lazima tuzungumze nao. Unaweza ukamwona mtoto anafanya vitu vya ajabu, kumbe ameficha vitu vingi sana. Yule Mpakistani amwambia shekhe, mama yangu anaumwa Pakistani huko na anaumwa sana, na mimi ndiyo mtoto peke yake ambaye naitwa kwamba nina uwezo wa kuweza kumsaidia mama yangu, na mimi sasa hivi sina kitu. Mama anatakiwa kufanyiwa operation, mimi sina hela. Ndio maana nikaamua kutafuta hela kwa njia yoyote ili nikamtibu mama yangu. Akamuuliza, mama yako anatakiwa kutibiwa kwa shilingi ngapi? Akataja. Shekhe akawaambia wasaidizi wake, toeni kwenye pesa zangu, mumpe huyu kiasi kinachotakiwa kwenda kumtibu mama yake, mumpe nauli ya kwenda na kurudi, halafu ukimaliza kumtibu mama yako ukirudi uje kwangu hapa. Yule bwana kweli akatengenezewa usafiri, tiketi, visa nini, akapewa na pesa kwenda kumtibia mama yake. Akaenda akamsimamia mama yake mpaka akatibiwa, akamaliza, karudi kwa shekhe. Akamuuliza, wewe unajua kufanya kazi gani? Akamwambia mimi ni dereva. Akamwambia kuanzia leo utakuwa dereva wangu. Na dereva wake shekhe akapangiwa kazi nyingine. Yule bwana alikuwa dereva wa shekhe mpaka shekhe amefariki, na hakuwa na tabia mbaya ya aina yoyote. Sawa? Ni jambo tu lile lilimkaza, akakosa subira binadamu, akaingia kwenye wizi. Haya mambo tunayakuta kwa watoto wetu. Mtoto anaweza akaamua tu, mimi siendi shule. Kwa nini uende shule? Sitaki shule. Nakumbuka yule mtoto alitoka kwenye mitandao akasema mimi sisomi. Yule mtoto kama angewekwa chini watu wakazungumza naye, watu wangejua kuna vitu yule vinamsababisha akasema vile. Uslubu wa kuzungumza na watoto ni muhimu sana kwenye malezi. Unaweza kumkuta mtoto amekuwa mnyonge baina ya wenzake. Wenzake anacheza mpira, yeye hachezi. Akiingia darasani ameanza kushuka kiwango, wewe unaanza kumchapa, unaanza kumsema, kumbe ana tatizo pengine humo humo ndani kwenye kituo kuna tatizo linamsumbua. Wakati mwingine inaweza likawa linatoka nje. Huo ni utangulizi tu wa mada yetu. Naam, khasaisu tarbiya alislamia. Sasa tunaingia yale mambo maalum ambayo yanatofautisha malezi ya Kiislamu na malezi mengine yasiyokuwa ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu kwa sababu ni ya Kiislamu lazima yawe tofauti na malezi yasiyokuwa ya Kiislamu, kwa sababu katika Uislamu, hii ni njia fupi lakini tutataja vitu kimoja kimoja. Katika Uislamu kila kitu kinategemea vyanzo vya kisheria vya Uislamu, ambao vyanzo vikuu ni Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo tu tayari utaona kwamba Uislamu uko tofauti, malezi ya Kiislamu yako tofauti na malezi mengine, kwa sababu malezi ya Kiislamu yanategemea Qur'ani, yanategemea Sunna za Mtume. Malezi ya Wahindu hayawezi kutegemea Qur'ani, hayawezi kutegemea Sunna, labda waige tu baadhi ya mambo mazuri kwetu wayachukue. Sasa jambo la kwanza katika vitu vinavyotofautisha malezi ya Kiislamu wanasema ni ar-rabbaniya, ni ile kwamba chanzo chake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Kiswahili sio ametafsiri vipi shekhe, lakini ar-rabbaniya ni kwamba kitu kinaambatanishwa, kinanasibishwa na Mwenyezi Mungu. Malezi haya chanzo chake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malezi mengine chanzo chake ni akili za watu. Watu wanakaa, wanafikiria, mtu anatengeneza kwa ujanja wake na nini, anapiga kampeni, jambo lake linapita. Nadharia. Kuna nadharia nyingi za kimalezi, lakini nadharia za watu. Kwa sababu gani malezi ya Kiislamu yanasifika na sifa hiyo kwamba ni ya chanzo chake ni Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye akamuumba mwanadamu, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemjua vizuri mwanadamu, kitu gani mwanadamu anahitaji, kitu gani mwanadamu kinamfaa. Yaani ni jambo ambalo sio la kweli kwamba mwanadamu atengeneze nadharia ya kumtengeneza mwanadamu mwingine bila kutegemea chanzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hapo sasa mtu atatengeneza watumwa wake. Yaani ukimuona mwanadamu anatengeneza mifumo na misingi ya malezi, jua yeye ana hali anayoitaka watu waishi ili awawini hawa watu. Ndio mwanadamu alivyo. Mwanadamu hawezi kufanya jambo ambalo halina maslahi na yeye. Ukimwona mtu anaweka nadharia ya jambo fulani, basi ameweka maslahi yake kwenye hiyo nadharia. Malezi ambayo chanzo chake ni Mwenyezi Mungu, ambayo ndio malezi ya Kiislamu, mwanadamu yoyote hana sababu ya kuyakataa. Akiyakataa atayakataa tu kwa uasi, kama anavyoasi amri nyingine. Lakini hasa sababu ya msingi ya kuitoa kwamba malezi haya mimi siyataki, hana. Tofauti kama malezi yanakuwa ni nadharia za watu, kwa sababu inawezekana mtu aliyeweka nadharia hiyo, nadharia yake ikafika kwa watu ambao wana akili kuliko yeye, wakaichangua, wakaiponda, ikaonekana haina faida, au watu wasomi kuliko yeye. Kwa sababu kwanza watu wengi walioweka hizi nadharia za fani mbalimbali sio kwa maana kwamba walikuwa na elimu kubwa kuliko watu wengine, kwa sababu wao walifundisha watu wakaweka hizo nadharia zao, watu wamezichukua kwa sababu wao ndio wa mwanzo mwanzo. Lakini leo kuna nadharia ngapi ambazo zinapingwa na wasomi, kwamba kuna nadharia ya mtu fulani katika labda katika hesabu inasema hivi na hivi, au nadharia fulani kwenye biology inasema hivi na hivi, lakini watu wanaipinga kwa sababu ya jinsi watu walivyoendelea kielimu. Sasa malezi yakiwa yanategemea nadharia za watu, maana yake hayawezi, hizo nadharia haziwezi kuwa zinafaa kwa watu wote. Kuna watu ambao watazipinga kwa sababu wanaona kwamba hazieleweki. Lakini zikiwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu ambaye anaweza kutoka nje ya nadharia hizo. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ya malezi ya Kiislamu ni kwamba nadharia zake zote chanzo chake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama chanzo chake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vyovyote zinamfaa kila mtu na kila mtu lazima atazikubali, labda awe muasi tu peke yake. Jambo la pili, atakamul, kukamilika. Kukamilika hapa maana yake ni kwamba anakusudia kwamba malezi ya Kiislamu yanakava jawanib zote za kimalezi zinazotakiwa, zinagusa kila kipengele cha maisha ya mwanadamu, kwa maana kwamba malezi ya Kiislamu hayaangalii upande fulani yakasahau upande mwingine. Utakamul. Lakini vile vile kuna neno shumul litakuja linafanana kidogo na hili. Anasema atakamul yuqsad bidhalik Anna at-ta'alim at-tarbawiyya al-ma'khudha min al-Qur'ani was-sunnah mutakamila wa tashmalu jami'a manahij al-haya, kwamba mafundisho ya kimalezi yaliyochukuliwa kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume yamekamilika, yanakusanya nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Kwa maana malezi ya Kiislamu yanagusa mwili wa anayelelewa, yanagusa akili ya anayelelewa, yanagusa kila kipengele cha maisha. Ukiangalia hizi nadharia nyingine za malezi, unaweza ukaja ukakuta watu wanazungumzia malezi upande fulani, upande mwingine hawazungumzi. Leo hii kuna malezi na kuna nadharia za malezi zinasema kwamba mtoto asizungumzwe habari ya dini, aachwe huru mpaka afikie miaka 18. Yeye mwenyewe aje achague dini anayoitaka. Haya sio malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu yanaanza kumlea mtoto mdogo pande zote mpaka dini yake. Kuanzia akiwa mdogo anakuwa na vitu vyote. Sasa ukishaona tu kitu kama hicho, nadharia kama hiyo kwamba kuna kipengele fulani cha kimalezi hakitakiwi kushughulikiwa, jua hayo sio malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu ni mutakamila, yanagusa kila kipengele. Alwuduh, uwazi. Nadharia za malezi ya Kiislamu ziko wazi kwa sababu zimetolewa kwenye sheria ya Kiislamu, zimetolewa kwenye Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna iko mikononi kwa Waislamu. Hakuna ambaye anakatazwa kuisoma Qur'ani, kusoma mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akisoma Qur'ani, akisoma Sunna ya Mtume atakutana na hizo nadharia za malezi katika Uislamu. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza kuzisoma na anaweza kuzielewa na anaweza kuzifanyia kazi. Sio kwamba hizi nadharia ni za watu maalum. Hapana, hizi ni za kila mtu na haziingiliwi na upungufu wala haziingiliwi na shaka ya aina yoyote ile. Alwaqi'iyya, uhalisia. Mtanisaidia kama shekhe ametafsiri tofauti, mtaniambia kwa wanaoangalia mudhakira. Kuna neno waqi'iyya, waqi'iyya ni uhalisia. Kuna vitu hapa duniani vinatajwa lakini havina uhalisia. Kuna nadharia leo zinapigiwa debe lakini hazina uhalisia. Leo hii tunaambiwa kwa mfano kuna kampeni kubwa kwamba sheria ya ndoa, kwa mfano sheria ya ndoa ibadilishwe kutoka miaka 18 ya sasa hivi mpaka miaka 21. Kwanza ilikuwa miaka 15 eh? Hiyo miaka 18 ndio bado haijabadilishwa, sio? Na hiyo 18 pia hawaitaki tena, wanataka 21. Wana maelezo mengi yanayotolewa, lakini ukiangalia hili jambo lina uhalisia? Jambo halina uhalisia. Leo tunazungumzia kwa mfano, mtu anaweza akatoa sababu, hey, watoto wapate fursa wasome, sio wafanyeje wafanyeje. Sawa. Kuna mtoto amefeli darasa la 7, amekosa nafasi za serikali za kusomeshwa na serikali, kakosa. Baba yake maskini, hana uwezo, wala hakuna taasisi yoyote iliyoweza kumdhamini mtoto huyu kusoma. Anakaa nyumbani akiwa na miaka 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Anasubiri nini? Kwa utakuta jambo hili halina uhalisia. Ni jambo ambalo watu wanaolisema wana malengo yao binafsi. Kwa sababu sawa, kwa huyu anayesoma sawa. Kwa sababu huyu anasoma. Kwanza kwa sababu anasoma, nani atataka kumuoa? Huyu anasoma, mtoto yuko sekondari, utaanza kumposa umtoe uje umuoe? Huyu yuko nyumbani. Halafu sio yuko nyumbani tu, Sote tunajua hawa watoto hawa wa miaka 17, 18 au 16 ambao wako majumbani ndio wake za watu humu mitaani. Halafu tunazuia wasiolewe. Mara amepata ujauzito, akipata ujauzito anakwenda hospitali, anajifungua, wala haulizwi kwa nini umepata ujauzito ukiwa na miaka 15 au 16. Haulizwi wala hakuna anayeshtakiwa kwa nini mtoto kapata ujauzito. Baba hawezi kukamatwa kwamba kamkamateni baba huyu mtoto ambaye amepata ujauzito kabla ya miaka 18 au kabla ya miaka 21. Lakini baba huyo huyo akiamua kumuozesha binti yake ya miaka 16, tayari wanaharakati wa haki za binadamu, haki za watoto wanakuja. Baba atakamatwa, shekhe aliyohudhuria hiyo ndoa hiyo naye atapigwa pingu kwamba wanaozesha mtoto mdogo. Wakati huyo anayeozeshwa huyu ni mwanamke wake siku zote. Kuna uhalisia hapa? Hapa hakuna uhalisia. Huu ni mfano, angalau unaweza ukasema kwamba uendane na malezi, lakini huu ni mfano wa vitu ambavyo vina uhalisia na vitu ambavyo havina uhalisia. Sasa malezi ya Kiislamu kwa kawaida yake, kwa misingi yake na nadharia zake, ni malezi ambayo yana uhalisia. Uhalisia wa kimalezi unaotajwa, malezi ya Kiislamu yanaangalia maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu ni mtu, ni kiumbe ambacho kina kasoro zake kwa sababu ya ule ubinadamu wake. Wanadamu wanatofautiana kimaumbile. Kwa hiyo malezi ya Kiislamu yamejali hizi tofauti, kila mmoja apewe vitu kulingana na uwezo wake. Ndio maana kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Kuna maneno ya kwamba wanadamu wamekhtalifiana lugha na nini na kila kitu. Hizi tofauti lazima ziangaliwe kwenye malezi. Kwa hiyo wewe unapokuwa unalea watoto lazima ujali tofauti zao. Sio kwamba wewe unashusha tu kanuni na sheria kwa watu wote. Hizo sheria zako zitakuwa hazina uhalisia. Na malezi ya Kiislamu yana uhalisia kwamba hili nani, kuna mtu haliwezi, lazima apate mbadala wake. Kuna hili, kuna watu wengine hawaliwezi, inabidi lipate mbadala wake. Jambo hili kibinadamu ni zito, haliwezekani, lazima kupatikane ruhusa ya kwamba asiyeweza hili atafanya hili. Lazima kupatikane uhalisia katika malezi tunayowapa watoto wetu. Mwanadamu hajakamilika, na hata huo ukamilifu, huo upungufu pia waliokuwa nao hauko sawasawa. Kila mmoja ana ya kwake. Ndio maana hata ukiangalia kwenye sheria zetu za swala, za saumu, za nini, sheria imejali hizo hali. Atakayekuwa mgonjwa au akiwa safarini, afungue, atakuja kulipa siku nyingine. Huwezi kumlazimisha mgonjwa afunge kama mzima anavyofunga. Hapa hii sheria itakuwa haina uhalisia, kwa sababu huyu mgonjwa atafungaje kama yule mzima? Huyu msafiri atafungaje kama huyu mtu ambaye yuko kwake? Huyu mtu anataka kuswali, huyu anaswali miguu yake mibovu, naomba lazima usimame. Atasimamaje? Kwa lazima kuwe kuna uhalisia. Kwa hiyo hata kwenye malezi, kanuni na nadharia zetu tutakazoziweka na mipango na sheria zote lazima ziwe na uhalisia, zichunge hali za watu, ziangalie mapungufu ya watu, ziangalie tofauti za watu. Al-yusru was-suhula, wepesi. Malezi ya Kiislamu, moja katika mambo ambayo ni maalum kwenye malezi ya Kiislamu, kuna swala la wepesi. Sheria za Kiislamu zote zinazogusa malezi zinasifika na wepesi, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza walezi wa Kiislamu, walezi maduati. Yaani walezi wote kwenye Uislamu ni maduati. Yaani mtu sio dai mpaka wewe umesoma fiqh, umesoma nini. Maadamu wewe ni mlezi, wewe ni dai. Sawa eh? Mtume anawaambia yassiru wala tunafiru, bashiru wala tunafiru, wayassiru wala tuasiru. Toeni habari nzuri, msitoe habari ngumu ngumu.
Wafanyieni watu mambo mepesi mepesi, msiwafanyie watu mambo mazito mazito. Wewe unapokuwa unawalea watu, ukawa wewe kazi yako ni mambo, unawapa watu mambo tu mazito mazito, hawa watu utawakimbiza. Malezi katika Uislamu ni mepesi, lazima yatolewe katika njia ya wepesi. Na ndio maana hata Mtume mwenyewe kasifiwa na Mwenyezi Mungu na akaambiwa sababu ya mafanikio yake katika malezi yake, akaambiwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mola wako umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, ungekuwa mtu mwenye maneno magumu, mwenye moyo mgumu, wangekukimbia hawa. Kwa hiyo wewe ukiwa mlezi wa watu, wa watoto, hata watu wazima, ukishakuwa husifiki na sifa ya wepesi, jua watu utawakimbiza. Na sasa hivi kuna sura ya uzito na wepesi ambayo ipo kwenye viwanja vyetu vya mambo ya Kiislamu. Tunafahamu kwamba ndani ya sheria ya Kiislamu kuna ikhtilafati nyingi, ikhtilafu za wanawazuoni kwamba hili linafaa, hili halifai, hili linafaa hivi, hili linafaa hivi. Hizi ikhtilafu ziko nyingi sana katika sheria, na wala sio mapungufu ya sheria, bali ndio ukamilifu wa sheria. Sasa akapatikana mtu analea watu, lakini yeye anawalea watu kwenye ile misimamo migumu migumu mitupu, utawakimbiza watu. Kinachohitajika ni kuangalia kitu kilichokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa mafundisho tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakhiarishwi, hachaguzwi kati ya mambo mawili, ila atachagua lile ambalo ni jepesi, muda wa kuwa tu sio haramu. Kuna hili na hili, lipi unachagua? Anaangalia jepesi, bora tu anaangalia hili jepesi ni haramu, sio haramu, mimi nachagua hili jepesi. Hata kama hili zito lipo kwenye sheria, lakini maadamu hili jepesi na pia lipo kwenye sheria, mimi nachukua jepesi. Sasa wewe mlezi lazima uchukue upande wa wepesi. Kama unataka mazito, jifanyie wewe mwenyewe. Sawa Sheikh? Kuna msimamo wa sheria hapa, kuna hili kwa mfano watoto wetu hao tunaambia kuhusu habari ya swala kwa mfano, au saumu au nini au vitu vyovyote vile. Kuna msimamo mgumu na kuna msimamo mwepesi, lakini yote ni misimamo ya kisheria, ipo kwenye sheria na inakubalika. Wewe kwenye malezi wachukue watoto kwenye ule mtazamo mwepesi, usiwachukue kwenye mtazamo mzito. Na wanasema kwamba katika Uislamu mtu anayepata fursa ya kuchagua jambo lolote lile, lakini uchaguzi ni wewe, wewe ndio unatakiwa uchague Sheikh Kasim. Lakini kuchagua kwako, unachokichagua sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu. Unatakiwa uchague kile ambacho kina maslahi na watu na sio kile ulichokipenda wewe. Sawa? Yoyote anayeongoza watu, anachokifanya kwa ajili ya watu akifanye kwa maslahi, kile ambacho kina maslahi na watu na sio kile anachokipenda yeye. Kwa hiyo kama kuna vitu viwili viko hapo, kipi kina maslahi na watu wangu? Hicho ndio unatakiwa ukichague. Sasa katika wepesi na uzito, kikija vitu hivi, kipi ambacho ni kizito, kipi ni chepesi, na unawafanyia watu, chagua chepesi. Kwa hiyo moja katika vitu vinavyotofautisha malezi ya Kiislamu ni kwamba yanasifika na sifa ya wepesi.